Kumekuwa na sintofahamu kwenye jamii yetu kuhusu sheria za likizo, hasa hasa tukiongelea huko kwenye taasisi binafsi. Mwingine utakuta anasema mimi sijawahi kupewa likizo na analalamika kwenye jamii. Hii imekaaje kisheria?
Kwa kitu cha likizo sio taasisi za kibinafsi peke yake, hata wafanyakazi wa umma. Kwa mfanyakazi ambaye amefanya kazi ndani ya mwaka mmoja ana haki ya kupewa likizo ambayo sheria inatambua likizo ya siku 28 kwa mzunguko wa mwaka. Kwa kila mfanyakazi amefanya kazi, sheria inatambua aende likizo ya siku 28. Na sheria pia inakataza kuuza, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna kwamba mfanyakazi anaweza akauza likizo, asiende likizo, akaendelea kufanya kazi. Lakini sheria ya sasa inakataza hicho kitu, isipokuwa tu pale ambapo kuna makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kuna uwezekano labda kwa kipindi hicho muda wako wa kwenda likizo umefika, lakini mwajiri anaona kwamba kuna gap au hakuna mtu ambaye atachukua hiyo nafasi, mnaweza mkakaa mkakubaliana kwamba likizo yako itasogezwa au kwa kipindi hiki kwa sababu wafanyakazi hawatoshi utaendelea kufanya kazi, na ni lazima kuwepo nayo makubaliano.
Kwa hiyo kama mtu akianza kazi kwenye tuseme ofisi mpya, ni lazima amalize kwanza mwaka mmoja ndipo atakapopata likizo?
Kwa mfanyakazi ambaye ameanza kazi akishafikisha miezi 6 anaweza kuanza kuprocess likizo. Na anavyo process hiyo likizo, mwajiri ndo atatoa kwamba ni utaratibu upi utafuatwa, labda baada ya mwezi wa 8, mwezi wa ngapi. Kwa hiyo kuna ile kwamba lazima uombe hiyo likizo, mwajiri atapitia, ataona kwamba kwa kipindi fulani huyu mtu anaweza akaenda likizo. Kwa hiyo tunaanzia ile kwamba ukishafanya kazi umefikia ile miezi 6, labda mwezi wa 7 unaweza kuanza kuprocess hiyo likizo. Lakini kwa mfanyakazi ambaye yuko kazini kwa kipindi cha mwaka mmoja lazima apewe siku 28 za mapumziko.
Asante sana. Naomba tuongelee hapa wakili kuhusiana na likizo ya wanawake kwenda kwenye mambo ya uzazi. Wenzetu wanaita maternity leave. Hii imekaaje kisheria? Ni siku ngapi? Lakini pia kwa upande wa wanaume nao wanatambulika kisheria kwamba wanaweza kupata likizo ya namna hii ya maternity leave?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa maternity leave au likizo ya uzazi, kwa mwanamke ambaye amejifungua ana sheria inatambua na anapewa likizo ya siku 88 ya mapumziko. Hiyo haendi kazini, usimpigie simu, usifanye chochote. Kwa hiyo siku 84 anataka kwenye likizo ya uzazi. Lakini pia baada ya uzazi kuna anarudi kazini na anapewa masaa 2 ya kwa ajili ya wanasema ya kunyonyesha, masaa 2. Kwa hiyo anaweza hiyo mtaangalia plani ambayo mtaiweka kwamba ni aingie asubuhi kwa kuchelewa au atawahi kutoka ofisini, lakini lazima apewe masaa 2 kwa ajili ya kunyonyesha, na hiyo nayo inakaa miezi 6. Baada ya hapo ndo anaruhusiwa kurudi kazini kwa muda wote. Kwa upande wa wanaume ndiyo sheria inaruhusu. Wanapewa siku 3 kwa ajili ya mapumziko. Hizo siku 3 kwa mwanaume anatakiwa aziombe ndani ya siku 7 kutokea pale mke wake alivyojifungua, na sio zaidi ya hapo.
Ni siku 3 tu?
Ni siku 3.